Yule jenerali amewaambia. Na wote waliokuwa na nani rushwa wote wamekamatwa, wale wala rushwa. Na mwingine kakamatwa waziri si wa nini na bilioni 163. Hii ndizo serikali za Kiafrika zina wa namna hiyo. Hizi nguvu wanazotumia CCM ni kwamba wanataka kulinda yale mabilioni yaliyoibiwa na yale yaliyosemwa na nani wa serikali. Yale yaliyosemwa na mkaguzi mkuu wa serikali. Yale mabilioni yote yanalindwa kwa nguvu hizi, kwa sababu wanajua kabisa watakapoingia watu wapya watahoji zile ripoti za CAG. Ot atakayeingia kutawala sasa hivi atahoji. Ndio maana wanatumia nguvu ili wabaki, kwa sababu hebu fikirieni, tangu Profesa Hasadi alivyotaja wale wezi, akafata huyu mwingine akataja wale wezi, mlishamsikia nani amekamatwa? Mlishamsikia nani amekamatwa na serikali ya CCM? Nani? Na wametajwa juzi na Mange Kimambi hawa wengine hawa. Mmemsikia nani amekamatwa? Hivi tukizikusanya zile pesa zote kuanzia Profesa Azadi mpaka huyu, tuna shilingi ngapi wa Tanzania? Mtakula sumu, nani, supu ya ngozi nyie? Nyie mnaokula supu ya ngozi. Eti oh, kwa Mama Samia kuna amani, unaenda kula supu ya ngozi. Eti supu ya ngozi ya kondoo, supu ya ngozi ya mbuzi, vyakula ambavyo vinatengenezwa viatu, nyie mnakula. Utakulaje mokasini? Utakulaje ribuku wewe? Alafu unajidai huko kwenye amani. Kwenye amani mnakula ribuku. Mnakula nani mokasi? Tuache upumbavu huo. Tuwatoeni hawa ili mle nyama. Mle supu hata ya makongoro. Eti tunakula supu ya miguu. Hii ina afya? Pumbavu, ina afya. Nenda kwa Mwigulu Nchemba kama wanakula miguu. Nenda basi kwa Abduli kama wanakula miguu ya kuku. Hebu nendeni kwa Mwigulu Nchemba mkaangalia supu ya ngozi, mtaikuta. Tuwatoeni hawa ili mle na nyie nyama. Tuwatoeni na nyie mle kuku. Kila siku mnakula matembele, kila siku mnakula matembele afu mnajidai kwamba eti familia yetu hatuna uwezo. Sio familia yenu haina uwezo. Serikali ndio inawaletea umaskini, kwa sababu wewe unamsomesha mtoto wako anaanza kuuza maji. Unamsomesha mtoto wako anaanza kuuza ubuyu wa rangi. Wewe utakuja kula nyama we? Mwanao uliyemsomesha anauza ubuyu wa rangi. Umesomesha mtoto wako hakika anatembeza miogo gereji, alafu unajidai eti ni sisi tu umaskini wa family. Sio umaskini wa family, mfumo wa nchi. Mfumo wa nchi. Kwa sababu hawezekani Kikwete awaache ndugu zake wote waache zile nafasi. Lazima wazikave zile nafasi ambazo zitakuwa za upande wa maskini. Kwa sababu serikali ilishajiamlia ndugu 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 ndugu. Nilishawaambia hapa kila siku. Sisi tumeanza kusoma baba yake Nape anaitwa Moses Mnayo. Saizi mwanae yupo serikalini. Tumemsoma Makamba zamani, saizi mwanae yuko serikalini. Nendeni mkachunguze serikali yote, ni wale wazee wa zamani wameweka watoto wao na wajukuu zao. Nyie mtapata lini? Futa huu mfumo wa hii nchi. Hii nchi ndio inafilisi watu, kwa sababu hela zinakaa na watu wa kufanana, wanafanya mastarehe Ulaya, wanafanya. Nyie mmekaa tu kila siku tunatiki tunatiki. Mnatiki nini? Mnatiki nini? Leo Nape alipata division 4 ya 38. Mnyika alipata division 1 ya point 7. Mnyika yuko nje. Nape linapeta kwa sababu baba yake alikuwa anaitwa Moses Mnayo. Sasa akili gani? Nchi gani hiyo? Nchi gani tunafuata mfumo kwa sababu baba yako alikuweko serikalini? Hata uwe Bumunda tukupe uwaziri. Ukiwa Bumunda unapata uwaziri. Yaani saa hizi ili uwe waziri wa nchi baba yako alikuwaga zamani au uwe mtu maarufu. Leo mpaka Ambaruti ni maarufu kwa nchi ya kipumbavu kabisa. Ambaruti ni maarufu. Leo nimeona nani yule Sofia Umeloa lile limalaya eti linapelekwa na lenyewe likawa eti sijui, nimeona linatanga. Upumbavu wa nchi. Upumbavu yale yanopigwa miti eti yanakuwa naongoza nchi. Liambaruti si lilikuwaga linapigwa nyuma liambaruti. Alafu leo eti na lenyewe likiongozi. Nchi ya kipumbavu hii. Na nyinyi mnakubali kwenda kutiki. Nendeni mkaangalia kwenye mitandao. Leo hata lile eti Sofia Umeroa aliyoimba na Harmonize. Na eti na yeye saizi ni kiongozi. Tena yuko na mkubwa kabisa mtu wa serikalini eti anatambulishwa. Hivi tumerogwa. Tumerogwa. Alafu mashehe na wale wachungaji mnaozunguka eti amani amani, mmeifuta neno haki. Kwa nini? Mnaliongelea haki. Watu wanaandamana kwa sababu ya hasira zenu. Mnatumika. Mambo ya kiroho mnayageuza kuwa ya kishetani, mnatumika. Mashehe na machungaji feki mnatumika. Hatutaki upumbavu huo, tunaandamana kwa hasira hizi. Hivi leo utaniambia haki haipo kwenye vitabu vya dini? Someni Qur'ani, haki imo. Soma Biblia, haki imo. Tena kwenye Uislamu haki ndio ina thamani zaidi. Ukiliangalia hata neno mahakama ni la Kiarabu. Ukiliangalia neno hakimu la Kiarabu. Hakimu, mpaka wengine wamejipa majina.
Yanaitwa hakimu, ni ya Kiarabu, asili yake ni Uislamu. Sasa mnakana vipi hiyo haki? Mnaikimbia vipi haki? Mpaka majina yapo ya Kiislamu, mtu anaitwa hakimu, maana yake haki. Itumieni haki nyie wa viongozi wa dini, nyie dini Waislamu. Wewe Sheikh Kishki leo unairuka haki. Juzi wiki mbili umesema haki, leo wamekuminya umekataa. Tuambie nini maana ya mahakama? Ni maneno ya Kiarabu. Mnatakiwa mtumie dini zenu ipasavyo. Nendeni kwenye kamusi. Mahakama ni maneno ya Kiarabu, hakimu ni neno la Kiarabu ambao chimbuko lake ni Mtume Muhammad. Mnatuletea hebu acheni kutudanganya, hata sisi tunasoma bana, hizo dini tunazijua. Tusikubali kudanganywa na mashehe na wachungaji feki. Neno hakimu, neno mahakama yanatokana na hizo hizo neno haki. Tusidanganywe watu chini huku. Msiende kusali kwa wanafiki. Msiende kwa wachungaji feki ambao wanaikwepa amani, kina Masanja wanaikwepa nani haki, wanakimbilia amani. Hamna kitu kama hicho. Uwezi ukamwambia mtu ana amani wakati ameshavuja damu moyoni. Tunaandamana kwa sababu ya maumivu haya. Ndugu zetu wanaibiwa, wanauliwa bila hatia. Leo mtu ameimba nyimbo ambayo mtu makosa ni ya mtu, anafungwa. Mtu amesema tu neno Samuya, anafungwa. Akamatwe aliyesema Samuya, akamatwe aliyesema nywinywinywi. Wasikamatwe wanaoiga. Wanaoiga wana pesti, wana kopi na kupesti. Je, maneno ni ya nani? Wakamatwe waliokosea, wasikamatwe ambao wanaiga. Hivi vitu vipo. Hata mimi marehemu babangu alikuwa na kamsemo, alishafariki, alikuwa na kamsemo, alikuwa anapenda akikasirika anaanza kusema cockroach. Kipindi niko mdogo sijui maana ya cockroach. Nilipokuja kukua kumbe ni mende. Umeona? Tukawa tunamtania baba yetu mzazi. Tunamtania. Saa nyingine anakuja na pikipiki yake anatusikiliza dirishani. Cockroach, tunatukanana sisi ndugu. Lakini baba alikuwa hatuui. Alikuwa hatuui. Saa nyingine akiingia akikuta tunasema cockroach, tunaanza kushiriki kucheka sisi na baba. Tunaanza kucheka. Sasa hii nchi gani mtu watu tu wanamuigiza mtu, kamata waue. Hivi na nyie mpo kweli haki hiyo? Haki hiyo. Wangapi mlikuwa mna wazazi mnawaiga nyumbani kwenu wakitoka, mnawaigiza sauti, walishawapiga au wakawaua? Kwa nini nchi inakuwa hivyo? Mtu tu kusema neno Samuya unamuua, alafu bado mnakwenda kutiki. Hivi kaeni mjifikirie. Kaeni mjifikirie, wazazi wenu waliowazaa mmeshawaigiza. Leo watu baki ambao hawajawazaa wanawaueni kwa sababu ya kuigiza. Yule Nifa ana kosa lolote, amekopi na kupesti, ambapo tumewafanyia hata sisi wazazi wetu hizo challenge za hivyo tumezifanya sana wakati tuko wadogo. Kwa hiyo tusikubali, twendeni tukaandamane, tuikomboe nchi. Tunapokuwa waoga tutazidi kunyanyaswa, tutakapokuwa waoga tutawaabudu wao kama miungu mtu. Mwigulu Nchemba ana vianzio vya wapi vya biashara? Leo anamiliki mabasi chungu mzima, ana timu ya mpira, kuna wachezaji wa Kinigeria mle wanalipwa milioni 20 kwa mwezi. Anazitoa wapi pesa? Ndio hiyo migodi, ndio hiyo nini. Tukichukua nchi wenyewe tutajua hela za migodi zinakwenda wapi, hela za Tanzanite kule zinaenda wapi, hela za Diamond zinaenda wapi, hela za mbuga za wanyama zinaenda wapi. Tutadiskasi tujue, kwa sababu hizi budget wanazotupigia kila siku haziwafikii walengwa. Hizi budget eti sijui Wizara ya Kilimo imetenga bilioni ngapi, walengwa wafikiwi. Walengwa wamepauka, wanakula ngozi. Leo mnawaachia wananchi mpaka wanabuni vyakula ambavyo havimo kwenye kumbukumbu ya dunia. Tembea dunia nzima, sijawahi mtu kukuta anakula ngozi. Mtu anakula miguu ya kuku ambaye haina hata nyama, afu analazimishwa isifu miguu ya kuku ni mizuri kuliko nyama. Uongo ni ukosefu wa pesa. Na ajira za Kitanzania zinajulikana ni za kipumbavu. Ajira gani hizo mnasema mmezalisha ajira? Kuuza sumu ya panya, kuuza sumu ya panya, kunoa visu, kuziba mabeseni mabovu. 80% watu wanaziba mabeseni na kuokota maplastiki njiani na kuokota mafriji mabovu kwenda kulipima chuma. Huyo ni Mtanzania anayeishi kwenye nchi ya 6 kwa madini duniani, nchi ya kwanza yenye mbuga kubwa kuzidi zote duniani.
Nchi ya kwanza yenye almasi ambayo haipatikani duniani, almasi ya blue, yenye madini ya Tanzanite hayapatikani duniani. Ina jamii ya vyura, sio wanaitwa vyura wa Kiansia, hawapo duniani. Watu wanafunga safari kuja kuangalia chura, wanaingiza pesa nyingi. Lakini angalia watu walivyo maskini, watu walivyo maskini. Nchi ya Shelisheli ile pale ni kinchi kidogo kabisa, kinategemea utalii na vilimo vya mboga mboga. Leo ndio kanchi kanakoongoza kwa strong Africa, ndio wanaongoza kwa kulipa mishahara kuliko nchi yoyote Afrika, ndio wanaongoza kwa uchumi imara kuliko nchi zozote Afrika. Msijikite kwa kiwango eti kwamba ni wachache. Tusijikite kwa uongo kwamba ni wako wachache. Hapana, wanapokuwa wachache sisi tuna calculate. Sisi tunapokuwa wengi sisi tuna calculate. Kama tuko 100 na tunalipa kodi yote watu 100, tutapata shilingi ngapi? Kama tuko milioni 70 na tunalipa watu wote kodi milioni 70, tutapata shilingi ngapi? Ina maana tuta control vile vile sawa na ile nchi ndogo. Ni uongozi ndio mbovu. Mkijikita kwamba eti Shelisheli ni wadogo, sisi ni wengi. Sasa si tuko wengi na hela si zitakuwa nyingi, si ndio hivyo? Tuko wachache na hela zitakuwa chache. Tunazicontrol vipi ili uchumi upande? Kwa nini sisi tunakuwa tunadidimia? Kwa sababu sisi tuko milioni 70, lakini pesa zinapotoka za watu milioni 70 zinatumika kwa watu milioni 10. Milioni 60 wote mnakula ngozi tu. Milioni 10 ndio wanaenda kula hela, unapelekana Ulaya, starehe, waziri ana wake 7, mavichangudoa kibao, hela ambayo ingenunua hospitali anahongwa. Mlisikiliza kwa Mange Kimambi, waziri kahonga 1.5 billions. Sijui waziri gani yule wa Zanzibar kamuhonga tu demu 1.5 billions kwenye nchi maskini ya 8 kwa umaskini duniani. Tanzania ni ya 8 kwa umaskini duniani, alafu ni ya 6 kwa madini duniani. Hiyo ni Tanzania. Alafu kwa renki ya dunia Tanzania ndio inaongoza kwa upumbavu kabisa. Pato la chini, pato la Mtanzania kwa siku, pato la Mtanzania kwa siku kwa mujibu wa miezi mitatu iliyopita Benki ya Dunia ni shilingi 3,400, sawa na dola 1.3, dola 1.3. Huyo ndio Mtanzania anayeishi maisha yake hayo, ambayo tuliipiga kwa mwaka inakuja kama 1,200,000 kwa mwaka. Hebu jiulize, huyo Mtanzania mwenye watoto 6, kwa nini usiandamane? Kwa nini msitoke nje? Kwa nini msiwashe mabarabara? Kwa nini msichome hayo maupuuzi ya magari yao? Chomeni. Mtanzania anamiliki 1,200,000 kwa mwaka, igawe kwa watoto 6. Mnaojua hesabu, gaweni hapo. 1,200,000 una watoto 6, nauli, chai, chakula cha mchana, sijui nini, sijui madaftari ya shule, pigeni. Huyo ni mzazi anayeziba mabeseni, baba yake anaziba mabeseni, mama anatembeza miogo gereji. Huyo ni mzazi, mama anauza ubuyu wa rangi, baba anatembeza maji. Ndio wanapata hiyo hela, faida ya 3,400 kwa mwezi, kwa siku. Hii ni renki ya dunia, sio mimi, sio mimi. Hii ni renki ya dunia, sio mimi. Alafu mnakuja mnadanganywa, mnaambiwa eti uchumi umeongezeka. Uchumi umeongezeka kwa Mwigulu Nchemba na Bashe na kina Abduli, sio nyie. Uchumi ukiongezeka mtakula mapaja ya kuku, mtakula nyama, hamtakula ngozi. Uchumi ukiongezeka, ukiona bado mnakula ngozi, hakuna uchumi. Ukiona bado unakula miguu ya kuku, hakuna uchumi. Ukisifia mboga ya utumbo wa kuku, hakuna uchumi. Tokeni mwandamane na nyie mle kuku. Tokeni mwandamane na nyie mle nyama. Mnaziangalia tu, mnaziangalia kwenye mahoteli tu. Aibu. Aibu. Tokeni. Tokeni kesho, tokeni kesho mle nyama. Tokeni kesho na nyie hata mmiliki maduka ambayo hayana bugza. Leo maduka wote mlioko maduka una mkopo, sijui sakosi, sijui nini, kausha damu, eti mtu ana duka na mikopo 8. Hilo duka gani? Mauzo yote unaenda kupeleka marejesho. Hilo ni duka. Hilo ni duka. Ulizeni maduka yote mjini. Sijui nadaiwa sakosi, nadaiwa si kausha damu, nadaiwa si Pride, nadaiwa nini. Mtu kakopa madeni ili mradi zile ngazi za dukani zijae, lakini ana furaha. Yaani anatamani akafungwe kama Tundu Lissu, akae tu jela, lakini duka lile halina faida kwake. Faida kwake ni ule umaarufu tu, anakaa kwenye kiti cha kuzungusha, lakini rohoni akienda kulala hana furaha. Anajua saa yoyote watanibebea vitanda vyangu na friji ndani. Maisha gani?
Ndio maisha ya Mtanzania hayo, msidanganyike, msidanganyike, ndio maisha yetu hayo. Ukijitoka hapa unasema eti kwa sababu mimi nakula miguu ya kuku lakini nina amani. Upumbavu, unakula miguu ya kuku una amani? Ujui kama watoto wako wataugua kwa shako, ujui sikoseri, watoto wako baada ya miaka 5 wanakufa kufa tu, ujui chanzo, kwa sababu umewalisha sumu za mautumbo ya kuku mwaka mzima, wanakufa. Unawalisha mangozi, wanakula manyoya ya mbuzi, wanakula manyoya ya kondoo. Baada ya miaka kadhaa wanaugua maappendix manini, wanakufa. Unaanza kusema mpango wa Mungu. Ni mpango wa Tanzania na CCM, sio Mungu. Ni mpango wa Tanzania na CCM, sio Mungu. CCM ndio imekulazimisha kula manyoya ya kondoo, imekulazimisha kula manyoya ya mbuzi. Mnakula mokasin, mnakula ngozi. Zamani utawala wa Mwalimu zilikuwa zinatengenezwa viatu. Tulikuwa Mwanza tuna kiwanda kinaitwa Mwanza Tanneries. Mtu unachuna ngozi unaenda kuuza Mwanza Tanneries. Leo hamna viwanda vya ngozi, Morogoro Shoes. Leo hamna viwanda hivyo. Leo mmeamua kuzila ngozi. Inabidi nicheke. Leo mmeamua kuzila ngozi kudadadeki. Wakati utawala wa Mwalimu tulikuwa tunaziuza. Leo mmeamua kuzila kwa sababu ni aibu. Yaani leo mmeamua kula ngozi wakati zamani tunazipeleka Mwanza Tanneries tunatengenezewa viatu. Viatu bora. Viatu nini? Alafu kunatokeza lijinga jinga Bumunda eti anaitwa Kabudi anasema mama ni bora kuliko Mwalimu Nyerere. Are you crazy? Leo maprofesa wetu tunawatoa ubongo, tunawawekea ubongo wa Harmorapa.
Nisije nikananili.
Profesa unamtoa ubongo wake unamwekea ubongo wa Harmorapa na Ambaruti. Profesa Kabudi anaongea kutumia ubongo wa Harmorapa. Eti mama ni mzuri kuliko Mwalimu. Hakuna kiongozi ambaye ameshatokezea atamfikia Mwalimu. Mwalimu amefanya kosa kwenye katiba. Ametuachia katiba bovu, angelirekebisha ndio akafa, tungekuwa leo kila mtu ana mnara wake ndani ya nyumba yake. Ameharibu kwenye katiba, lakini kwenye upande wa kuiendesha nchi bila kutegemea mataifa ya nje hakuna atakayemfikia. Hakuna. Hakuna kiongozi ambaye alishafukuza matajiri wote afu akaanza upya na akafanikiwa. Hamna. Ni Mwalimu peke yake. Ndio hospitali zilikuwa bure, shule zilikuwa bure, madaftari unapewa bure, kalamu unapewa bure, kila sehemu ni bure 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 bure. Utamfikia lini? Utamfikia lini? Kila nchi, kila mkoa, viwanda vya aina zote, matunda, ngozi, nguo, kila mkoa. Kila mkoa kuna kiwanda cha soda, kuna kiwanda nini. Huko Musoma tulikuwa tunapata soda zinaitwa Vimto, pale Mwanza tulikuwa tunapata soda zinaitwa Double Cola, sijui nini, majuisi ya tunakunywa juisi tulikuwa tunaita, sisi tulikuwa tunaita maji ya machungwa, orange, unalinwa unakunywa ile juisi ladha ya chungwa, tulikuwa tunaita maji ya machungwa. Una uwezo wa kuichukua ile ukachanganya ukanywa, mkanywa juisi ndoo tatu safi kabisa na ladha ya chungwa mnaisikia. Leo mmechakachuliwa. Tunalazwa hospitalini, tunagawiwa biskuti zinaitwa Maria, zinatengenezwa Tanzania. Aina nyingi za biskuti tulikuwa tunakula nzuri. Fanta unakunywa Fanta mpaka inatokezea puani. Leo mnakunywa makemiko, alafu mnaniambia mtamfikia Mwalimu. Sisi tumekunywa Fanta zile Fanta. Nenda kwenye peji yangu utaona nakunywa Fanta nikiwa na miaka 2. Fanta ile Fanta. Mzazi akikunua, alafu mnatuambia anamzidi uchumi. Hatuwezi kufikia ule uchumi. Tukifukuza hii CCM sasa hivi tutakunywa zile Fanta OG. Uchumi. Tutafanya mambo OG kama zamani. Viwanda vya Mwatex vitarudi, Kilitex itarudi, Mutex itarudi, Urafiki itarudi, Mwanza Tannery itarudi, viatu bora vitarudi, Morogoro Shoes.
Hatuwezi kufikia ule uchumi. Tukifukuza hii CCM sasa hivi tutakunywa zile Fanta OG.
Hizi moka hizi mnazovaa Reebok, sijui mnavaa hizi Nike, tulikuwa tunatengeneza sisi Tanzania. Morogoro Shoes tulikuwa sisi wakati vijana tunaita laba mtoni. Tulikuwa tunaita laba mtoni. Ukimuona mtu kavaa laba mtoni ni mtoto wa tajiri. Uliza waliokuwa na kipindi changu wanazijua laba mtoni, Morogoro Shoes. Hizi hizi mnazoziona Nike. Hivyo hivyo, the same same. Alafu mnakuja kutuambia eti uchumi. Tuitoeni hii serikali, turudi kwenye maadili, tujitegemee sisi hawa Afrika Mashariki. Hapo Zanzibar. Zanzibar ndio ilikuwa China. Zanzibar ndio ilikuwa China kipindi cha Mwalimu. Zanzibar ndio ilikuwa China. Wote Zambia si wapi watu wanakwenda Zanzibar kufanya shopping. Ukienda Zanzibar unajiona umeenda Europe, umeenda kufanya shopping. Leo iko wapi Zanzibar? Ukiritimba mtupu.
Vikombe, watu watatu toeni vikombe.
Ukiritimba mtupu. Tuitoeni hii serikali, ili turudi kwenye hali nzuri ya maisha. Tulikuwa tunajiendesha sisi na maisha yalikuwa ni mazuri. Haya mamwendo kasi mnayaona sasa hivi mnashangaa. Zamani alikuwa kila mkoa, kule Mwanza alikuwepo inaitwa Mwadeko. Haya mamwendo kasi haya, unaingia huku unatokea huku. Yapo Dar es Salaam ilikuwepo Maekarus kipindi cha Mwalimu. Haya hii yote mnaona vinakuja tu, vilishafanyika. Treni lilikuwepo la kutoka la kwenda Mbiti, usikatae kwa sababu ya hali ilivyo. Malaya, malaya. Saa yoyote anaweza akapigwa miti. Tena akikaa Dar es Salaam saa yoyote utaliona linakuja linanengua, tako linatingisha, liwenje. Limsiku yatatingisha matako kwa sababu yamekuwa ni mamalaya. Mwalimu alisema mwanasiasa malaya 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 malaya, alimaanisha mtu kama Wenje na Msigwa. Kwa hiyo mjiadhari sana, hata nyie mnapoolewa, ukimuona mme wako anabadili vyama zaidi ya 5, kimbia, kimbia, una mme. Mnaweza mkapigwa miti yote wewe na mke wako kwa sababu yani hamna msimamo. Kukosa misimamo ni udhaifu mbovu mno. Ni heri ufe kwenye msimamo wako, utapata nani. Tuwe basi kama Mandela. Niliwaambia jana ile kisa cha Mandela, leo mmekiona kwenye vyombo vya habari. Tena jana nilisema mimi, aliyemhukumu Mandela, Mandela alimkumbatia akamwambia kosa sio lako, ulikuwa unatekeleza majukumu yako. Yule mzungu alikodoa macho hivi, wakati Mandela ni rais. Alikuwa na uwezo wa kusema wewe hakimu, wewe nenda ndani. Yaani kama Lissu amwambie yule Kiguna sio nani yule hakimu alikuwa kila siku anakataa mapingamizi, wewe nikufunge. Alafu unamwalika yule, unakula naye chakula cha mchana, unamkumbatia wewe uliyealikwa unakuwa una hofu tu. Mandela alifanya hicho kitu ambacho walishangaza dunia. Sasa mnatawaliwa au tunatawaliwa na mwanamke, anakosaje huruma? Sababu wanamke wameumbwa kwa ajili ya huruma. Mwanamke ndio mtu wa kwanza kutoka machozi hata anapoona kitu ambacho hakimuhusu. Lakini leo tuna mwanamke anayetuongoza ambaye hawezi kuwa na huruma. Kwa sababu unapokuwa mwanamke, hata unapoona mtu kagongwa gongwa katoboka kichwa, hata kama sio wako, kuna huruma fulani kwa mwanamke huwa inakuja. Anapotokea mtu wa vile hataki hata kusikiliza hivyo, na kwanza ndio anapoona kifo anafurahia. Hii ni hatari. Hatuwezi kuongozwa na mtu wa namna hiyo. Hii ni hatari kubwa sana. Unapopelekewa taarifa kuna mtu kafa kachinjwa, unaanza kusema hicho kisiwashtue, ni kimoja tu. Hiyo kitu ni mbaya. Kwa hiyo tunajua kabisa hapa ikitoka hii CCM watu watahojiwa, ilikuwaje ukasema ile kauli? Ina maana unahusika, ina maana anahusika. Nadhani mmenielewa. Mimi naona nimemaliza, ila naacha maagizo haya jamani. Nadhani mnakumbuka kauli hizi. Tukipunguza uoga tunashinda. Tuitoeni hofu ya uoga. Yaani sisi kinachotuumiza ni uoga. Lakini leo nimeona usemi mmoja umeandikwa na mwandishi kwenye vyombo vya habari, unasema hivi: waandamanaji wanaogopa, wapigaji wanaogopa. Sijui mnanielewa? Wapigaji wanaogopa na waandamanaji wanaogopa. Kwa hiyo mmoja atakayetoa uoga vizuri anashinda. Mwandishi kasema hivyo. Yani hao polisi wanatuogopa sana sisi, na sisi tunakauoga fulani kwao. Sasa wameandika, mwandishi amesema hivi, kati ya hao wawili mmoja akitoa uoga tu mmoja kashinda. Sasa wakina nani watashinda? Wakina nane? Wenye jeshi kubwa, wenye jeshi dogo? Swali ni kwenu nyie sasa. Watakaoshinda kina nani? Milioni 70 au 40,000? Jazeni comment hapo. Watakaoshinda ni nani? 40,000 au milioni 70? Kwa hiyo kaeni na hiyo hesabu. Kwa hiyo hapo maana yake yule mwandishi alikuwa anakusudia numbers ndio zinaenda kubeba ushindi. Sio bunduki, sio mabomu, numbers. Numbers, idadi ya watu kujaa barabarani ndio unabeba ushindi. Kwa sababu wale 40,000 hawawezi kuua watu 70,000, watachoka, watashindwa, watarudi nyuma, watanyoosha mikono kama alivyofanya Nepal. Kwaherini, asanteni sana.
Kwa taifa letu haitakuja kuwa na yani Leo inaenda kuandikwa kwenye kitabu cheusi kama kumbukumbu ambayo haitafutika mpaka kwa vizazi na vizazi, kwa sababu ni chama ambacho kimetawala miaka mingi, halafu kimeshindwa kuachia nchi kwa heshima, bali kinaenda kuachia kwa aibu, kwa sababu raia wameamua kukiondoa kwa nguvu zao wenyewe. Sasa hiyo ni aibu kubwa sana. Nilitegemea kwamba mpaka sasa hivi, mpaka tunapofikia sasa hivi uchaguzi umesitishwa, lakini bado hujasitishwa kwa sababu ni wa binafsi, bado wanashikilia viti vyao, kwa sababu wanajua kabisa endapo tukiwaondoa kwa nguvu, kuna mengi machafu yamefanyika kwenye nchi ambayo tukiyajua zaidi nchi itavurugwa. Na ndio maana wanatumia jeshi la polisi kwa kila namna, kwa kila namna. Mimi niseme tu jambo moja kwamba leo ni siku ambayo vijana wenzangu, hakuna namna ya kuweza kusema utakaa ndani. Yaani hakuna jinsi. Tutoke barabarani, tupige moto. Unachoona kinafaa kupiga moto, piga moto. Iwe ni nyumba mantilie, piga moto. Iwe ni yaani kitu utakachokirumia kwenye vitu ambavyo bila kupiga moto. Mahospitali, misikiti, makanisa, hivyo ni vitu ambavyo ukiviona pita mbali. Lakini vitu vyote unastahili kupiga moto bila shida yote. Sijui minara ya simu, piga moto. Kwa sababu tunapozungumza mambo sio kwamba tunatania, kulingana na jinsi yani kulingana na jinsi wenyewe wanavyotujia na jinsi wanavyojibu. Kwa sababu mpaka sasa hivi wanajaribu kutoa vitisho. Jana tumeona mkuu wa mkoa alichozungumza, amesema kwamba watu wawe na amani. Sasa sijajua ya amani yani yeye anaitoa wapi? Kwa sababu wananchi wanazungumza, wanajaribu kupingana naye, lakini wana amani.
C6, usipate tabu. Leo watumishi wa umma wote tumetishwa, usipopiga kura ole wako.
Kumbe wametisha wakasema usipopiga kura ni wale wenu. Mimi nakwambia kuna sehemu mimi nipo
Usipopiga kura ole wako na utafukuzwa kazi. Walimu ndio, kwa sababu ni wajinga wajinga, walimu wameambiwa utafukuzwa kazi.
ndio hicho kitu anacho, yani ndio hapo, yani unasikia? Mimi nimejaribu kuambia jamani, yani wanajaribu kutumia vitisho vya kila aina ili watu wasitoke. Na ndio maana jana mkuu wa mkoa alichukua wale wanajeshi wawili akawa amekaa pembeni pale akasema hao ni wenzetu. Lakini nataka nikuhakikishie hakuna jambo lolote ambalo utakaloweza kulizuia kwa sasa hivi. Hao wenyewe kwa sababu mpaka sasa hivi ni homa, homa tupu. Wanajaribu kuzuia baadhi ya watu, wanajaribu
C60, 60,
Ni vitisho tu, hawa ni vitisho, hakuna hicho
kuwashawishi, lakini hawawezi.
C60,
kitu, ni vitisho tu, vitisho tu. Watafanyaje kujua kwamba huyu mwalimu amepiga kula, huyu hajapiga kula? Hivi ni vitisho tu, hakuna. Tusiogopeshwe, walimu msiogopeshwe na vitisho vya hawa mbwa, lazima tuwachomoe. Hakuna kwenda kupiga kula, hakuna kwenda kupiga kula. Tukikushika umeenda kupiga kula, tukikutana na wewe unaenda kupiga kula, tunakuchinja hadharani, hadharani kabisa. Hiyo imeisha hiyo.
Kwanza wanapita wapi? Watapita njia gani kwenda kwenye hivyo vituo? Saa ngapi? Wanafikiria mpaka hapa kucha asubuhi patakuwa kama tunavyozungumza sasa hivi? Ah, sio kweli. Nataka nikuhakikishie. Na kuna clip moja hivi jamaa mmoja alikuwa anaongea Magomeni, alikuwa anahojiwa. Yule jamaa ameongea kwa usahihi vibaya mno. Akasema Mama Samia anagombea na nani? Nchi gani uliokuona mtu anagombea peke yake na anagombea nini? Unapiga kura kumchagua nani? Unaenda kumpigia Mama Samia kura, unamchagua nani? Kashajiteua yeye ndo rais na anasema yeye ndo amiri jeshi mkuu. Unaenda kwenda kupiga kura ya nini? Unamchagua nani? Anashindana na nani Mama Samia? Kwa ambao wako hapo
C6
C60, C60,
naam.
wakumbushe watu watoke na tochi usiku kusudi hata polisi wakijio wale wadolia usiku tuwe tunawamulika, tunamuona yuko wapi, tunadili naye, kwa sababu kama wako ni mmoja, sisi tukiwa na tochi nyingi mwanga wetu utakuwa mkali wa kumconfuse yeye, alafu tunamwataki kiurahisi.
Na sio tochi tu, wapite na tochi, wawe na redio pia, hivi redio vidogo vya kuchajwa navyo, kwa sababu muda wote habari zinaweza zikatangazwa kwamba jamani, jeshi limeshika nchi, ili tujue jinsi tunarudi, tuwabadilishane turudi nyumbani. Lakini zaidi sana simu ziwe hewani, yaani kwamba jamani, tunaomba simu zichajiwe, kila mtu tupate mawasiliano ya wapi wapi wapi, kila mtu aongee alichokifanya mtaani kwake, kwa sababu tupate na tutoe ushauri huko imekuwaje, hapana, unajua ongezeni nguvu, kuna nini, tutakuja tutaongeza nguvu. Ah jamani, hivi tutaongeza nguvu vile vile. Kwa hiyo niseme kwamba hichi ni kipindi
Ehe, jamani, mimi nataka niongee kitu.
C60, C60.
Waua kwa sumu, wewe ukiuliwa kwa sumu. Mimi nawaambieni, tuwatoeni hawa kesho.
Na kuwatoa hawa ni Dar es Salaam, tutoke wengi, tutoke kama viwanja vitano vya Mkapa. Watashindwa wa kupiga ni nani? Na jeshi limeshasema, mmeona voice imetoka Kenya, kwa sababu saizi wanaogopa kuitumia kwa watu wa ndani watakamatwa, wameituma voice Kenya. Jeshi limekaa jana, limesema endapo machafuko yatafanyika, tukiona Watanzania tu wanakufa, tunaichukua nchi na tutakaa nayo nchi chini ya masaa, chini ya mwezi mmoja, tutaitisha uchaguzi unaoendana na maadili ya katiba mpya. Kama hili litatokea ni sawa, lakini sikubaliani mpaka wafe 50. Kwa nini mkubali watu wafe 50? Akiuliwa mmoja tu chukueni nchi. 50 ni wengi mno, 50 kuku wale. Hii ni habari nyeti kabisa ya jeshi, haina makando kando. Msiojua hiyo ni ya jana imetoka, haina makando kando, kwa sababu hii vita ipo, huu ugomvi kesho upo, upo. Mmeona kule Tarime, Tarime imepigwa pini kule, wamejitokeza eti ni uongo, wakati wakazi wa pale ndio wa kweli. Sasa tumwamini nani? Anayekaa Tarime au Msigwa? Msigwa ni propaganda. Propaganda ilifanyika hata mwaka wa 93 kwenye vita ya Iraki, ilikuwepo propaganda ambao mliifuatilia ile vita. Alikuwepo waziri wa mambo ya ndani anaitwa Abu Sayyaf. Alimkera kweli Bushi baba mpaka akamwambia na kuomba nikupe uraia Marekani. Tuliofuatilia vita ya Iraki ile ya kipindi kile ya Bushi baba wakati Saddam anashinda, alikuwepo waziri mmoja anaitwa Abu Sayyaf, waziri wa mambo ya ndani wa Iraki, bingwa wa propaganda dunia nzima. Kila Marekani akipiga anaibuka hamna alipopiga. Hapa tunaona nyumba hizi hapa zote ziko sawa. Kila akipiga hamna alipopiga. Mpaka Bushi baba akamuomba ampe uraia alafu amuingize kwenye serikali ya Marekani. Sasa Msigwa ni mmoja kati ya watu wa propaganda kwenye nchi yetu. Watu wameandamana Tarime, anatoka anasema ni uongo. Sasa vitu kama hivyo vipo, propaganda zipo kwenye mambo kama haya, kwa sababu hii imewauma sana. Hii maandamano ya siku ya tarehe 29 imewauma sana, mpaka saizi wametumia trilioni ya pesa hivi. Mpaka saizi sisi ni washindi, wameshatumia trilioni ya pesa. Na taarifa za ndani nimesikia yale magari, nimesoma leo kwenye manyuzi. Rostam Aziz amechangia nusu ya pesa kwenye zile gari za kupigia Watanzania. Sasa leo Muhindi analeta gari ili wapigwe Waafrika, sorry. Muhindi analeta magari ili Waafrika mpigwe. Hebu na sisi Watanzania tunyanyuke sasa. Muhindi anaongeza hela ili nyinyi mgongwe mfe. Lile gari moja lile sijui linauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo ni watu wenye pesa, kwa sababu Rostam ndio mmesikia amechukua mgodi wa almasi, ameuchukua mgodi wa mawe, ana mamigodi yote ya Tanzania ni yake, ni ya kwake yeye. Yeye ndo anapanga. Mnaona? Sasa tuichukueni nchi yetu, tuchukue madini yetu, tuone pesa nyingi tuzihamishie kwa
Vijana tuamkeni, tumeshapeana kodi, chupa za bia, chupa zozote za waini za Heineken, tuandae mabomu yetu, mavitambaa. Umeambiwa kitambaa chochote wewe okota, weka petroli ya kunyonya ya kutosha kwenye chupa, andaa bomu lako. Tusaidiane, tusiachane. Askari yeyote atakayemshika mmoja mwenzetu, rusha chupa huko, hiyo huyo askari tumalizane naye, alafu tuendelee kwenda mbele. Tumechoka, tunahitaji Tanzania mpya vijana. Tumechoka, tumechoka. Wazee wetu wameshindwa kusaidia katika nchi yetu. Sisi vijana tutoke, tukomboe taifa letu. Bebeni majivu. We kama una karatasi, beba majivu kidogo, jipake majivu yale. Kama unaona yale maji yamesogea kwa sababu ya kuwashawasha, yasikusumbue. Kama hujavaa kitu cha kuzuia uso wako au mahali popote itakapokudondokea, beba na majivu kidogo. Beba majivu yako, weka kwa ajili ya kujipaka. Majivu yanasogea kama ushakushikoga na washawasha, kiweka majivu ile inapooza ile ule uwashawasha. Kwa hiyo tarehe 29 jamani, tujiandae tutoke kwa ajili ya kwenda kukomboa taifa letu. Tumechoka.
Sisi huwezi ukafanya biashara Tanzania, milioni 2 ya Kitanzania hauwezi ukakaa ukainvest ukasaidia familia yako. Umetokea mikakati migumu ya afya kila mahali, kila sekta, wizara zote zimeoza, zimeoza, kuanzia wapi wapi, polisi. Huyo polisi anayesema anakuja kutupiga anavaa suti hilo hilo, anavaa gwanda hilo hilo, limeoza, limetaruka, limechanika, mwaka na mwaka, hajionei hata huruma, anashindwa hata kununua kiatu. Hebu angalia leo askari anayestaafu na askari kuanzia askari polisi, askari magereza, yani wanaostaafu wanaokujaga kuwa maskini huku chini, wao ndo wanakuwaga maskini wa mwisho, wanauzaga kila kitu, mwisho wa siku hawana kitu. Yaani ukimkuta ambaye aliyeendelea ni wachache, tena wadogo sana walioendelea. Kodi ngumu ambazo sisi hatuwezi tukafanya biashara. Kwa nini watuwekee kodi ngumu kwenye nchi yetu? Tumechoka, tunahitaji Tanzania mpya.
Alafu jambo lingine nilitaka niliweke sawa, posti uambie watu kwamba walioko Mbeya wafanye kila linalowezekana, aidha kwenye familia ya Tulia na walioko Singida pale Iramba kule, Iramba kule kwa Mwigulu Nchemba, wafanye kila linalowezekana, ambao wako upande wetu ambao wanasapoti haki, wafanye kila linalowezekana, wahakikishe nyumba ya Mwigulu au familia yake, hata kama ni wazazi wake, yani ilimradi iwe familia yake, na kwa Tulia vile vile, hata kama ni familia yake, wafanye kila linalowezekana, mmoja wao wamweke kati. Itakuwa ni njia moja kubwa sana ya mafanikio. Mwigulu Nchemba au nani Tulia kwa watu wa kule Uyole Mbeya. Nadhani hii hapa ingekaa vizuri. Wao kama hawataki kuamini kwamba sisi ni askari, waache wasiamini, lakini kila jambo huwa lina mwanzo na mwisho. Hata Mungu ukisoma waraka wa Yakobo anakuambia, tazama mnaomba lakini hampati. Hampati kwa sababu mnaomba ili mvitumie vibaya. Sasa watu tunapokuwa tunaona matukio ya ajabu haipendezi kwa kweli, na kufanya hii kazi ni wajibu na ni kujitoa. Kama mtu umeamua kujitoa kwamba nitailinda nchi yangu, huwezi kuona ndugu zako wanaangamia. Mimi nataka tu nikuweke wazi, ambalo sikukuweka wazi, nikwambie tu kitu cha ukweli kabisa. Mimi kuna ndugu yangu, lakini bahati mbaya nilichelewa kusikia, ambaye alitekwa. Umenielewa? Nilichelewa kusikia kiukweli. Nilifuatilia lakini kafunikwa funikwa, wakaja kwa viongozi wangu wakaongea, wakasema labda itakuwa sio yeye, wakalifunika funika hivyo. Kwa bado nina uchungu wa ile damu mpaka leo sijui alipo. Na labda nikuweke wazi kwamba Mdude ni ndugu yangu, na naomba uiposti, wala usimwogope mtu yoyote, usiogope, usimwogope mtu yoyote. Natakaye kuhoji, yani lolote litakalotokea wewe niambie. Mimi sina cheo kikubwa sana, ni private, lakini nimeamua liwalo na liwe, na siko peke yangu. Sisi 12 ni watu wengi sana, ni askari wengi sana, ni wengi, ni wengi. Tunajiona tuko wengi kwa sababu wananchi wako nyuma yetu. Asante. Na hoja nyingine, wananchi wanapokuwa wameandamana, kama ni barabara kuu, wakiona gari walizuie, lisimame, lizuie njia, likibisha wapige kiberiti. Moja likipiga kiberiti katikati ya barabara, askari wanapokuja kuzima huku, wananchi wanaendelea kuliamsha sehemu nyingine, wanasonga mbele. Yaani wasiogope kulipua gari moja ili waokoe watu wengi, wasiogope kwamba tutampa hasara mwenye gari. Tena wao wanaangalia yale magari ambayo sana sana ni ya Rizwani, yale matenki yale, yaani kuna kampuni zimeshare. Hata ile ya Chimweni ile ni ya Tulia Ackson ile. Yaani wakiona wapige kiberiti, yani wakiona tu wapige kiberiti, waisinge barabarani wapige kiberiti, lolote liwalo na liwe. Wasiogope, wasio na hofu, sisi tuko nyuma yao. Yaani njia mojawapo ya mafanikio ni kwanza ni kupin road, yani barabara zote wazipige pin.
Constable Kenya